Maskini, kama umezaliwa kwenye familia ya kimaskini, usiumie kwa sababu hujarithishwa shamba. Usiumie kwa sababu hujarithishwa elimu. Usiumie kwa sababu haujarithishwa gari. Usiumie kwa sababu hujapewa mtaji. Enda hapo kwenye miguu ya baba yako, mwambie baba, sema neno, nataka niende mjini. Sema neno baba, nataka nifungue biashara. Sema neno mama, ninataka niende hapo Sanya. Baba, hebu sema neno, nataka ninunue nguruwe niwe naziuza kule. Sema neno, piga magoti hapo, mwambie wewe nitamkie tu. Ukitoka hapo, umesoma hujasoma, maongezeko yatakuwepo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Fedha na dhahabu viko kwenye midomo ya watu ambao Mungu amewapa mamlaka juu yako. Kama unielewi, kaangalia watoto wa matajiri. Baba atadanja lini na sisi tushike usukani? Kwa kuwa wanamvizia baba afe ili warithi, baba akifa anakufa na kufa na mali zake, kwa sababu hakuacha neno litakaloendelea kusustain uhai wa mali. Sina uhakika kama mmenielewa. Ngoja nirudie. Kwa kuwa unamtegea baba afe ili urithi mali, baba naye kabla hajafa anaziua hizo mali. Ngoja niongee tena vizuri zaidi. Baba anasema hivi, tafuteni vya kwenu, nikifa hivi vya kwangu hamna mtu atakula hapo kitu. Sasa wajinga hawaelewi. Wanamfanya baba akifa miaka 3 hakuna kitu. Kwa nini? Kinachoweka pesa ziwe pesa sio pesa. Kinachoweka magari yawe magari sio magari. Kinachoweka nyumba ziwe nyumba sio nyumba. Kinachosababisha mashamba na mifugo iwepo sio mashamba na mifugo. Ni neno lililotoka katika kinywa chenye mamlaka juu ya hivyo vitu vilivyopo. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wakati Yakobo anakufa alikuwa hana kitu cha wakati Isaka anataka kufa, Esau alikuwa ni mtu wa kupuyanga tu msituni, lakini anajua hapo kwenye mdomo wa baba kuna kitu, akisema tu nitaongezeka. Na Yakobo naye machale alimcheza. Kwa hiyo watu wote wakawa wanamendea hichi kikinywa kiseme kitu ili mimi nikatajirike. Na alipotamkiwa Yakobo akaondoka mikono mitupu kwa baba yake. Akaenda hana pesa lakini ana neno, hana mifugo lakini ana neno, hana mke lakini ana neno, hana watoto lakini ana neno. Oh, ndio maana yale maandiko yanaposema ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Haleluya. Na Mungu hashuki mbinguni kuja kuongea na wewe. Mungu wako ni mama yako. Mungu wako ni majirani zako. Mungu wako ni yule mtoto wa shangazi ambaye uliachiwa, alikufa wazazi wake. Uko na Mungu wako hapo nyumbani. Kwa hiyo anaweza kuua ama kuhuisha kwa kinywa chake. Sema amina baba mchungaji.